Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Nichukue nafasi hii kukukaribisha mtoto wa Mungu mpendwa, mwana wa Mungu, familia ya Mungu, kwenye kipindi chetu kinachosema Anza na Bwana au Amka na Bwana. Kipindi kilichopita niliongea kutangaza au proclaim, kutangaza Injili. Mungu anaitaka tuitangaze Injili. Tuitangaze Injili kwa kina nani? Kwa makahaba. Tuitangaze Injili kwa majambazi. Tuitangaze Injili kwa waongo. Tuitangaze Injili kwa wazinzi. Tuitangaze Injili kwa washerati. Tuitangaze Injili kwa wanafiki. Tuitangaze Injili kwa marika ya aina yoyote ile, makundi ya aina yoyote ile, jamii ya aina yoyote ile, mataifa yoyote yale, bila kuogopa. Lakini kitu kingine cha muhimu ambacho tunakipata kwenye agizo kuu la Yesu ni neno kuhubiri, preaching. Ndugu mpendwa, mtoto wa Mungu, yatupasa kuihubiri habari njema, yatupasa kuihubiri Injili ili watu wa Mungu wapate kutubu dhambi zao. Ndugu wapendwa, mtoto wa Mungu, yatupasa kuihubiri Injili ili Injili ipate kutuchoma mioyo yetu na tuwe na uwezo wa kutubu dhambi zetu. Bila kuihubiri Injili, watu wa Mungu hawawezi wakakutana na nguvu ya Mungu. Na kama hawawezi kukutana na nguvu ya Mungu, hawawezi wakatubu. Na Mungu anataka watu wake wote wawe na uwezo wa kutubu. Sasa watatubuje kama hatujaihubiri Injili? Kama hatujaipeleka Injili? Kwa hiyo Mungu anataka tuihubiri Injili ili Injili ikawaguse watu, watu wakapate kuchoma mioyo yao, wapate kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Tutubu. Watu ni wagonjwa, hata sisi wenyewe ni wagonjwa ambao tumeshakwisha kumjua Mungu. Tusipoihubiri Injili kwa ufasaha, tusipoihubiri Injili kwa ujasiri, tusipoihubiri Injili kwa umakini, watu hawatatubu. Kwa hiyo kama watu hawatatubu, watu wataendelea kuwa wagonjwa. Ndio maana leo madhehebu, waumini wengi ni wagonjwa, kwa sababu hawataki kutubu, hatutaki kutubu. Lakini Injili inapohubiriwa, Injili ya kweli inayoweza kuchoma maisha ya watu, ni lazima watu ikiwagusa watatubu, watatoka kwenye ugonjwa, wataponywa na magonjwa ya aina mbalimbali. Kama walikuwa wamepotea, hawatapotea tena. Viwete watafunguliwa, viziwi watasikia, kwa sababu Injili inahubiriwa. Wafu watafufuliwa na wenye mapepo watafunguliwa. Oh, Injili ikihubiriwa. Kwa Injili isipohubiriwa, tukahubiri tu mambo ya kwetu, tukahubiri tu mafanikio, tukahubiri tu utajiri, tukahubiri tu Kupokea nyumba, kupokea fedha, tukaacha kuihubiri injili inayofanya watu watubu, watu wataendelea kuwa wagonjwa, watu wataendelea kuwa kwenye vifungo, watu wataendelea kuwa kwenye laana. Kinachoweza kutoa watu kwenye laana ni pale ambapo tutaihubiri injili ya kweli, injili inayochoma, injili inayoumiza, injili inayoweza kufanya watu wakafanya toba. E Mungu tusaidie, tuwe na uwezo wa kuihubiri injili inayochoma maisha ya watu. Tazama darasa hili linalotufuatilia, wanatafakari sana neno lako Bwana, wanatafakari sana, wanafuatilia sana neno lako. Wasaidie Mungu, waendelee kukaa na kutafakari. Ndio maana anafundisha kwa hatua, kwa polepole, ili watoto wa Mungu wakae watafakari, waelewe. Si hapa kuhubiri, kufanya emotion, niko hapa tu tujifunze, tuelewe. Unaihubiri injili ya Yesu ya ukweli inayowawezesha watu kutubu, inayowawezesha watu kutoka kwenye vifungo, kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye laana, kutoka kwenye mikosi. Hiyo ndiyo injili Mungu anaitaka, inayosababisha mtu anatubu dhambi zake, anatubu makosa yake, anaungama makosa aliyoyatenda, matendo anayoyafanya na anaacha. Atafanya hivyo pale ambapo kuna injili inayochoma. Mungu nisaidie, endelea kunitia nguvu, endelea kunijaza nguvu yako na ujazo wako. Endelea kuwabariki watoto hawa, endelea kuwafungulia milango ya baraka na neema tele, wakapate kibali mbele zako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.